Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, ni kukaribisha tena tupate kujuzana usajili ndani ya kikosi cha Simba, na hapa tunakwenda kumona Debora Fernandes Mavambo ambaye yeye ana asili ya Angola lakini pia ni raia wa DRC Congo. Katika eneo la katikati anaweza sana kucheza mpira, anakwenda kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club kuelekea msimu wa 2024 2025. Na Debora Mavambo yeye unaambiwa yuko nchini Tanzania kukamilisha usajili katika klabu ya Simba, na ametua nchini Tanzania akiwa sambamba na winga Joshua Mutale ambaye yeye ameshamalizana na kikosi cha Simba tangu wiki moja iliyopita, huku Debora Fernandes Mavambo ni kiungo kutoka katika klabu ya Mtondo Stars inayoshiriki ligi kuu nchini Zambia. Ameitumikia klabu hiyo kwa msimu mmoja tu, lakini pia ameitumikia klabu ya Aka Labito 2022 2023 ya pale nchini Angola pamoja na Ferrovia Huambo 2019 2020, nayo pia hiyo timu ni ya pale nchini Angola. Lakini pia anamudu kucheza nafasi mbili uwanjani, kiungo mshambuliaji pamoja na kiungo wa kati, huku Debora Fernandes Mavambo yeye akiwa ni mzaliwa wa Februari 17 mwaka 2000, ana umri wa miaka 24, raia wa DRC Congo, lakini pia ana asili ya nchi ya Angola. Ni mmoja wa wachezaji wazuri, wachezaji bora ambao klabu ya Simba wameona wanaenda kunufaika naye kuelekea msimu wa 24 25, hasa katika eneo la kiungo pale katikati. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya usajili wote ambao unaendelea ndani ya kikosi cha Simba mpaka sasa, huku usajili kama wa Joshua Mutale, Kelvin Kapumbu pamoja na Tande Mwape, wote hao wakiwa ni raia wa nchi ya Zambia, unaambiwa umeshakamilika. Lakini pia tunamuona Debora Fernandes naye katika rada za kwenda kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba. Lakini yote hayo hayawezi kuwa bora kama klabu ya Simba bado haijampata mbadala wa Abdallah Benchika ambaye ni Steven Komphela, yeye akiwa ni raia wa Afrika Kusini akipenda kutumia mfumo wa 4-4-2, lakini pale katikati anapenda kucheza na double pivot, yani namba 6 wawili. Na unaambiwa kuelekea msimu wa 24-25 klabu ya Simba amepania kufanya makubwa sana, huku boss Mohamed Dewji naye akijitoa kiroho na kimwili kwa ajili ya kuhakikisha dili za wachezaji wote ambao klabu ya Simba inawahitaji zinakwenda kukamilika. Na pia tupe tathmini yako katika sehemu ya komenti juu ya mambo yote yanaendelea katika soka letu la Tanzania, hasa katika ishu ya usajili. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.